بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كدرس كتاب الإمام البخاري رحمه الله الأدب المفرد، tulifikia katika mlango anaosema Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, babu man ta'awadha min jahdi al-bala, babu man ta'awadha min jahdi al-bala. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني مجاهد عن عبد الله بن عمرو قال: يقول الرجل: اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء، ثم يسكت، فإذا قال ذلك فليقل: إلا بلاء فيه علاء، أي فيه علو منزلة عند الله. قال رحمه الله: حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا سفيان بن عيينة عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء وسوء القضاء. حديثي ya kwanza au athar عبد الله بن عمرو قال: يقول الرجل: اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء. جهد البلاء أي البلاء الذي لا تطيقه النفس ولا تطيقه الجوارح ولا تقوى عليه. جهد البلاء ni balaa na mitihani ambayo nafsi haina nguvu ya kuweza kusubiri kwa uzito wake, na viungo vya mwanadamu haviwezi kusubiri mtihani kama huo. Kwa hivyo mtihani ukiwa ni mzito kwa nafsi huitwa jahdul bala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi kutokamana na mtihani kama huu, mtihani ambao utakuwa ni mzito kwa nafsi kuweza kustahamili. Sahaba Abdullah ibn Amr akaelekeza kuwa ikiwa ataomba aweza kuongezea illa balaan fihi ala, yani ulu manzila inda Allah, isipokuwa mitihani ambayo itakuwa ni sababu ya kumnyanyua mtu daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtihani kama hii Muislamu na wanadamu wote ni lazima wayapate. Hakuna anayeishi katika huu ulimwengu ambaye hatapata mtihani. Kwa hivyo lau kama utakupata ule mtihani, basi Allah aujalie ule mtihani uwe ni sababu ya wewe kunyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وحديث أبي هريرة دل على مشروعية هذا الدعاء المطلق، ni dalili ya kuamrishwa hii dua au kupendekezwa hii dua ambayo wakati wowote Muislamu aweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kana sallallahu alayhi wasallam yata'awadhu min jahdi al-bala ودرك الشقاء وشماتة الأعداء وسوء القضاء. يعني التعوذ من الشر كله، wajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari yote. ومن غير ما شك أن الإنسان ضعيف لا يتحمل ما نزل به من المصائب في جسده أو ولده أو ماله أو أهله، فهو بحاجة إلى أن يستعيذ بالله عز وجل من جهد البلاء. Ni jambo ambalo liko wazi, kuna shaka ndani yake kuwa mwanadamu ni dhaifu, hawezi kustahamili masaibu yanayopata mwili wake au watoto wake au mali yake au watu wake wa nyumbani. Kwa hivyo ahitaji kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mitihani mizito ambayo atashindwa kusubiri. Wadaraki shaqa ay asbab ash-shaqa wa hiya fi'lu al-ma'asi wa tarku at-ta'at. Na daraku shaqa ni sababu zinazokupelekea wewe kuangamia. Kwa hivyo wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na kila sababu ambayo itakupeleka wewe kuangamia. Na kinachoangamiza ni mtu kufanya maasi, kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha taa aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shamatati al-a'da, shamatati al-a'da ni kule adui kufurahikia masaibu yanayokupata. Ahli sunna, anna li ahli sunnati a'da'an min al-kuffari al-fajara wa min ahli al-bid'i al-ghulati fiha, hum a'da ahli as-sunna jami'an. Ahli sunna wana maadui katika kufara na Waislamu umuman wana maadui katika kufar waovu, na ahli sunnati khususan pia ahli bid'a ni maadui wa ahli sunna, wale walio na ghulu katika bid'a zao. Fasta'adha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min shamatati al-a'da, Mtume sallama akaomba ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kupatikana na masaibu ambayo yatawafurahisha maadui. وهو تعليم لأمته أن يستعيذوا من شماتة الأعداء. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam awafundisha umma wake kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kupatwa na misiba ambayo itakuwa ni sababu ya kuwafurahisha adui zao. Washamata kama dhakarna an yusarra al-insan idha waqa'a bi akhihi al-muslimi musibatun min al-masa'ib wal-adha. Shamata ni kule mtu kufurahia yale misiba yanayompata ndugu yake. Udhia ukimpata basi hilo lamfurahisha, astahili, bado kuna mengine inshallah yatampata makubwa, afurahia jambo kama hili. Shamatat al-a'da. Ndio Harun alayhi salatu wassalam, Musa alayhi salatu wassalam aliporudi akawaona Banu Israil waabudu kigombe, fa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi, sababu amemwacha Harun awe atawasimamia Banu Israil. Vipi amerudi wafanya shirki? Akamshika kwa hasira kichwa chake ndugu yake akamburuta. Yule yule Musa aliambiwa aende kwa Firaun Yeye pamoja na Harun akamwambia faqula lahu qawlan layyinan. Lakini hapa akatumia nini? Ukali kwa ndugu yake tu wa baba na mama. Hana hikma Musa. Kwa watu wenye hikma, wenye hikma nyingi wale, hana hikma. La, kila kitu mahala pake, kila kitu mahala pake. Almuhim, akamshika Harun kwa ndevu zake, la ta'khudh bilihyati wala birasi, akamshika ndevu na kichwa, akaanza kumburuta ndugu yake. Qala ibn umma inna alqauma istad'afuni wakadu yaqtulunani, hao watu walinifanya mimi dhaifu mnyonge mpaka wakafikia karibia waniue kwa kuwakataza ili jambo wanalolifanya. Fala tushmit biya al-a'da, fala tushmit biya al-a'da, usiwe utanifanya hivi maadui zetu wakafanya nini? Wakafurahikia hili jambo, kwa waona iwafanywa nini? Sababu maadui wako katika hali kama bil mirsad, wasubiri. Wallahi ahli sunna wakapatikana na jambo lolote hivi hushukuru sana Allah. Ona bana wampatikana leo. Na ahli sunna wakiwaona ahli bid'a wamepatikana na jambo huwaonea huruma. Yani ahli sunna arhamu nnas bil khalqi wa a'lamu nnas bil haqqi. Ahli sunna ni wajuzi zaidi wenye kuwafahamu au kuifahamu zaidi haki, na wao ndio wenye huruma zaidi na viumbe wa Allah. Jazahumullahu khairan. Hebu leo kwa mfano, Allah tuhifadhi sote, itokee balaa eti watu enda maulidini, tokee accident kwa mfano, la qaddar Allah, tokee accident, hilo la furahisha? Nani afurahia na hili jambo? Bali yasikitisha kuwa hawa watu waenda katika jambo la bid'a kisha ikatokea jambo kama hili. Allah awasamee, pengine hawajui. Rahimahumullah wa ghafara lahum. Ahlu sunna ndivyo walivyoelekezwa kuwaonea huruma. Lakini lau kama kwa mfano leo akafariki mmoja katika wanaovyuoni wa sunna, alivyofariki Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, nakumbuka mwaka 1999 huko alisimama mmoja, wakati ule sisi hatujui Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, almuhim akasimama mmoja katika wakubwa wa hizb katika hizi ahzab almukhalifa li ahli sunna msikitini, watu wamaliza kuswali akasimama, leo nawapa bishara kubwa, watu wasubiri bishara. Alhamdulillah, imedhihiri nuru katika dunia na kuondoka kiza kwa kifo cha Sheikh bin Baz. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mtala wala hao watu wako duniani kweli hao. Lakini ndio inavyokuwa hali. Ahlul bid'ah hawasikii dhiki wao kwa wanaovyuoni wa sunna kuondoka, kwa sababu tangu na hapo wao khafafishu duja, ni poponyundo wa kizani. Sasa yeye waona kiza ndiyo nuru. So ona khafafish wale poponyundo wale bats wale, wao watoka wakati wa nini? Wa giza. Giza likiingia ndio wao watoka, ndio nuru kwao, sio? Na mchana ukitokea hao waingia visimani, ingia visimani kwenye mashimo ya azakumullah, mashimo ya vyoo vile, ndio ingia wakakaa mle ndani. Huyu bwana akazungumza hivi wazi wazi mbele ya watu waswali. Watu wakati ule ma yaarifuna Ibn Baz wala shay, wala hawajui qima Sheikh Ibn Baz rahmatullah. Sababu nini? Sababu amesema hawa hawako sawa, hiyo ndio sababu, na itikadi yao si mzuri. Kwa hivyo ahlul bid'a wanaoshamata hufurahia masaibu yanayowapata watu wa haki. Almuslimu alhaqiqi yataallamu Lima yataallamu minhu akhuhu almuslim. Tizama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah, ahadu a'daihi min ahli al-bid'ah, adui wake alivyofariki, wa hadhihi al-qissa ma'rufa kwa Sheikh al-Islam rahmatullah alayhi, na ni jirani yake na ni adui mkubwa wake, hampendi. Siku alipofariki akaja mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, ubashiruka ya Sheikh, mata fulan. Amwambia, tubashiruni bimauti muslim, wanibashiria mimi kwa kifo cha Muislamu, pamoja na kuwa ni katika ahlul bid'ah na ni adui wa wazi wazi, amchukia Sheikh al-Islam, tubashiruni. Bali akaenda katika nyumba ya yule bwana alifariki, fa'azzahum, akawafanyia ta'zia, akawapa pole, kisha akawaambia, nichukulieni mimi kama baba yenu, chochote mnachokihitaji naweza kuwasaidia, njooni mnifuate. Na ni adui wa Sheikh al-Islam rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini ahlus sunna arhamu nnas bil khalq, kinyume na wanavyotasawar watu kuwa hawa watu wana roho ngumu, hawa watu kadha. La, huwa saa nyingine ule ukali ni kwa ajili ya maslahi yako wewe, kwa sababu wakutaka urudi katika haki ndio watumia ule ukali. Na ukali huwa walingana na yale makosa yaliyofanyika. Huwezi kufanya kosa kubwa kisha ukatarajia watu wacheke, wafurahie lile jambo. La, kila kosa likiwa kubwa ni hikma wakati ule kutumia ukali. Ndio kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa Muadh ibn Jabal tukichukulia mfano, amwambia ya Muadh, wallahi inni uhibbuk, wallahi inni uhibbuk. Amwambia kijana Muadh ibn Jabal, wallahi mimi nakupenda ya Muadh. Yataka tufahamu kuwa Muadh ibn Jabal alisilimu akiwa na miaka 18 na akafariki akiwa na miaka 28. Ameishi katika Uislamu miaka 10 peke yake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam a'lamu an-nas bil halali wal haram Muadh ibn Jabal, ndio mjuzi kabisa wa halal na haram, Muadh ibn Jabal. Huyu Muadh ibn Jabal aliye na fadhila hizi ambazo Mtume sallallahu amezitaja, afanya kosa kuswalisha salat al-Isha surat al-Baqara, mpaka yule kijana wa kibedui akatoka katika jamaa akaswali peke yake akaondoka. Yakatokea ya kutokea baina yeye na Muadh, akaenda kumshtaki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Madha qala lahu an-nabi sallam, afattanun anta ya Muadh, wewe umekuwa fattan ewe Muadh, kwa ukali. Ghadiba an-nabi sallam, kwa sababu pale ni pahala pake. Kwa hivyo ukiona wakati mwingine watumika ukali ni pahala pake, ingawa al-asl ar-rifq, asl ni kutumia upole. Kwa hivyo Muislamu atakikana asikie uchungu na aumie kwa kile kinachomuumiza ndugu yake Muislamu. Lima bainahuma min ribat al-ukhuwa fi al-Islam, kuna mafungamano ya undugu wa Kiislamu. Illa man inharafa an manhaj al-Islam fahuwa yushmitu bi akhihi al-muslim idha nazalat bihi musiba. Mtu ambaye hafuati njia ya Uislamu kisawasawa, huyu ndiye anayefurahia misiba inayompata ndugu yake. Wa hiya sifatun dhamima min as-sifat allati yubghidhuha Allah subhanahu wa ta'ala, katika sifa mbovu, sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala azichukia kwa watu kama hao. Wasu'il qada, dhalika سوء القضاء وهو ما يقضى على الإنسان من المصائب المؤلمة، yale yanayopitishwa na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yenye kuumiza, min almaut au min mautin wa maradhin wa faqrin wa hammin wa ghammin wa ghairi dhalika mimma yu'athiru ala almuslimi fi hayatihi wa fi suluki, na mengineo katika mambo mazito na masaibu ambayo humpata Muislamu yakamuathiri katika maisha yake. فاستعاذ النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الأشياء الضارة. Mtume صلى الله عليه وسلم akajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na vitu kama hivi ambavyo vina madhara ndani yake. Waman ista'adha billahi tabaraka wa ta'ala A'adhahu Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda kwa uwezo wake. Kwa hivyo hii ni katika dua ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba, Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala wa daraki ash-shaqa wa shamatati al-a'da wa su'i al-qada. Na mara nyingi hukumbushana kuwa ili dua ikubaliwe kuna masharti ambayo atakikana Muislamu ashikamane nayo, na miongoni mwa masharti adamu listijal fil ijaba, usiwe na haraka wataka ujibiwe dua yako pale pale. Ya Rabbi nipe kadha wa kadha, mbona sioni, mbona sioni? La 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 la, ya akhi malak, usifanye haraka. Kwa hivyo mwanadamu au Muislamu atakikana akithirishe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wala yastajil fil ijaba, asifanye haraka kutaka kujibiwa. Fala yaqulu da'awtu wa da'awtu falam yastajib li, nimeomba nikaomba Allah kunikubalia dua yangu. Kwani wewe kipi kikubwa unachokitaka wewe? Una kipi wewe kikubwa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukupa? Ya ibn Adam, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, wote hao qamu fi sa'idin wahidin, wa mwanzo kuanzia Adam mpaka wa mwisho, na katika majini wa mwanzo mpaka wa mwisho, wakasimama katika uwanda mmoja wote. Fasaluni, kisha wakaniomba, kila mmoja akaniomba mas'alatahu, kile anachokipenda yeye. Kila mmoja na yake, kuna yule ataka hivi, kuna yule ataka vile, kuna yule ataka hivi katika kheri. Fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu, nikampa kila mmoja kile anachokihitaji, kile anachokitaka. Kumbuka wamesimama wote kwa pamoja, na kila mmoja aomba kwa lugha yake anayotaka, aomba anachokitaka. Hao wanadamu wana vituko. Wewe ukimwambia mtu hebu zungumza wewe ataka nini ndani ya nafsi yake, utasikia vioja. Wewe watamani nini? Atakwambia vituko vya ajabu ajabu, vitu vya vitaka vingine ambavyo hamna hata havijavumbuliwa, yuataka Allah akupe, kila mmoja ampe yake. Ma naqasa dhalika min mulki shay'an, wallahi haikupungua chochote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, chochote, isipokuwa kama sindano ukiingiza katika bahari ukaitoa, yatokana nini? Wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Kwa hivyo hakuna kikubwa wewe utakiomba Allah hatakupa. Kwa hivyo usifanye haraka. Ikiwa hapa duniani walillahi almathalu al'a, ukienda katika ofisi wataka kitu, mimi nilikuwa nataka talabia kadha wa kadha wa kadha wa kadha, sawa, yashughulikiwa, kaa hapa kila saa, tayari tayari, eh bwana, nenda zako, shika karatasi yako, ondoka, sitafukuzwa. Tambua nenda zako bwana, sumbua wewe. Si ushaambiwa iko njiani yafanyiwa kazi, basi kaa. Maadamu yule mtu ni mkweli ashakwambia yafanyiwa kazi, kaa. Kif billah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir, al-karim. An-Nabi sallam yaqul yadullahi mal'a, mikono ya Allah imejaa, la tughidhuha nafaqa, haiishi kwa kutoa. Alam tarau kam anfaqa mundhu khalaqa as-samawati wal ard, ni vingapi ametoa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka aumbe mbingu na ardhi. Watu kila siku wala hapa samaki, wewe utakula samaki kila siku utakula. Kuna siku ushakwenda baharini ukaambiwa leo kwisha samaki, khalas, hakuna tena samaki, iko hakuna. Wewe enda bucha kila siku. Na hii tushasoma katika athari Ibn Abbas katika Al-Adab al-Mufrad. Ibn Abbas akasema ajibtu lilghanam walkilab, mimi nashangaa na mbuzi na mbwa. Mbuzi wazaa mara mbili pengine kwa mwaka, sio mara mbili ama mara moja? Mara mbili nafikiri. Nakumbuka mbuzi zangu hapa za mara mbili kwa mwaka, wallahu a'lam, ama za pacha sijui. Almuhim, Lakini mbwa yuwazaa watoto wengi zaidi na mara kadhaa kwa mwaka. Kisha akasema na mbuzi wachinjwa, mtu akipata mgeni achinja au kadha, na bado katika mbuzi ni wengi kuliko nani? Kuliko mbwa. Hadha kalam Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ajibtu lilghanam walkilab. Ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atoa. Ng'ombe iwazaa mara ngapi kwa mwaka? Billah alaikum, ile ng'ombe iwakaa mpaka azae huyo mtoto mmoja, hiyo tabu hiyo ya kufuga mpaka awe mkubwa. Lakini wewe kila siku ukienda bucha ukisema nataka steki ya ng'ombe, wafanya nini? Wapewa. Kuna siku kwenda ukaambiwa ng'ombe kunkwisha, ngoma wenye ng'ombe wasema leo hakuna tena ng'ombe. Iko mtele mnaokula, mwala mtele kila siku. Wallahi, taja chochote katika riziki. Allah subhanahu wa ta'ala ulimwengu mzima ametakafal kuwapa kila mmoja riziki yake. Sasa wewe waomba nini ambacho kitakuwa ni kikubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? La wallah. Kwa hivyo adam al-istijal, kutokuwa na haraka, mtu akawa atawacha dua, bal alayhi an yastamirra wa huwa muqinun bil ijaba wa anna Allah sayujibuhu, aendelee kuomba akiwa na yaqini kuwa Allah atajibu. Huenda Allah akakupa kile unachokitaka moja kwa moja, huenda badala yake akakupa kilichokuwa na kheri kuliko kile ulichokiomba. Mimi naomba hili, Allah akakuonyesha hiki si kizuri, ngoja nikupe kizuri zaidi. Ukaona umejaliwa kizuri kuliko kile ulichokitarajia. Au Allah subhanahu wa ta'ala aweza kukuepusha na shari ambayo ingelikupata, lakini kwa dua yako ile uliomba akakuepusha na shari, kama ilivyothubutu kwa Mtume sallam. Au Allah subhanahu wa ta'ala huenda akakuwekea kile ulichokiomba mpaka kesho akhira, wakati wahitaji, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa kile unachokitaka. Kesho akhira, wakati mtu yuhitaji ndio yuwapata kile alichokiomba. Lakini akisema tu mimi nimeomba lakini naona sikubaliwi dua yangu, ajue hapo ndio hakubaliwi dua yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo muhimu sana, watu watakikana wakumbushwe kwa unapoomba dua isifikie wakati ukawa wasema mbona naomba sijibiwi. Wewe chukulie ile dua pia nini? Ni ibada. Ad-du'a huwa al-ibada. Kwa hivyo kuomba dua ni sawasawa na wewe kufanya ibada yote nyingine, endelea kuifanya. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, daima endelea kuomba, omba omba omba. Na Allah subhanahu wa ta'ala awapenda wale waja wake wanaoomba wakati kwa wakati, na Allah humkasirikia yule ambaye hatamuomba. Man lam yas'alillah yaghdabu Allahu alayhi, au kama qala alayhi salatu wassalam, yule asiyemwomba Allah, Allah humghadhibikia. Ili kujiepusha na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ni ukithirishe kuomba dua na usikate tamaa. Wewe jua kuwa dua yako Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.